Naona kuna mambo hayako sawa. Tumeleta mashtaka yetu kwenda kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa New York. Mwakilishi au tunamuita UN System Coordinator hapa Tanzania amepokea barua yetu au petition yetu kwa niaba ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Barua hiyo tuliyompelekea ikishapokelewa rasmi na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, tutaisambaza kwa vyombo vyote vya habari, kwa sababu barua imeandikwa kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Nakala yake tutaitoa kwa umma mara baada ya katibu mkuu kupokea waraka huo kule New York. Kama mnavyojua, Marekani sasa hivi bado ni asubuhi mapema, kwa hiyo tutaendelea kufanya mawasiliano na kadiri atakavyokuwa amekonfirm kuipokea, tutaisambaza kwa vyombo vyote vya habari na kwa Tanzania wote kujua. Lakini katika ujumla wake yamebeba mambo yale yale ambayo tumekuwa tunazungumza kuanzia kwenye mkutano wetu wa waandishi wa habari. Mabango yetu yameandika, vipeperushi vyetu vimesema, kauli za viongozi, mimi na wenzangu wote tumesema. Mambo ya msingi tunayolalamikia ni pamoja na serikali ya Chama cha Mapinduzi kutokutaka kusikia maoni na mawazo ya wananchi katika njia bora ya kuboresha mifumo yetu ya uchaguzi, kupata katiba mpya kwa ajili ya nchi yetu na kupanda kusiko kawaida kwa gharama za maisha ambazo zinawatesa na kuwakwaza Watanzania. Ndugu waandishi wa habari, mmeona tumefanya maandamano makubwa na marefu bila sisimizi kuumizwa, na hiyo ndio tabia ya Chadema. Pale polisi wanapoelewa hoja zetu, tunakuwa hatuna ugomvi na mtu yeyote. Tutaendelea kuandamana katika taratibu na mikoa mbalimbali hadi wenzetu watuelewe tunamaanisha nini. Kila dirisha linalofaa kugongwa libishiwe hodi litapigwa, ili sauti na kilio cha Watanzania kuhusu mabadiliko chanya kwenye nchi yetu likasikike kwa wale wenye kiburi na jeuri ya kuwa watawala.